Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Vijana wa Generation Z Kenya, maandamano makubwa yanaendelea. Jengo la Ikulu limewekwa chini ya ulinzi mkali na hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kusogea karibu na eneo hilo kufuatia maandamano ambayo yanaendelea siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba licha ya Rais William Ruto kutangaza kusitisha kusaini muswada wa sheria ya fedha na kuagiza urejeshwe bungeni kwa ajili ya kufanyiwa maboresho, maandamano yanayoendelea nchini humo yakiongozwa na vijana wadogo Generation Z, kubwa zaidi wanahitaji Ruto aweze kuondoka madarakani. Inadaiwa kuwa waandamanaji wanatarajia kufika Ikulu kumshinikiza Rais wa Kenya William Ruto kujiuzulu kwa maelezo kuwa hawalizishwi na uongozi wa Ruto. Kenya tunawaombea sana, poleni. Kuna watu ambao wanapoteza maisha. Kuna video ambazo zimetumwa kwenye grupu letu la Telegram. Video zingine hatuwezi kuziposti hapa YouTube kwa sababu tunaheshimu sheria za YouTube, lakini kubwa zaidi we are praying for peaceful protest. Kiufupi, hawa wa Kenya wako wanapigania haki zao. Imagine hapo hawana silaha za moto, ingekuwa hatari zaidi, na polisi ndio wamewatibua sana kwa kuua wenzao. Na movement imeanzishwa na Gen Z, yani tuseme ni kama vijana wa 2000 ambao wamemaliza shule, wana diploma, degree, kazi hakuna, maisha magumu, wakaanza TikTok movement, social media power ndio imeleta hii Reject Financial Bill 2024. Unaambiwa muswada ulikuwa unamkandamiza sana mwananchi hasa wa hali ya chini, sababu mpaka katika pedi, mkate na vitu vidogo vidogo kumewekewa kodi. Yaani wafanyabiashara wamelia sana na kodi na biashara kuwa ngumu, hadi mama wa mtaani wanauza maembe, matunda na wapishi wamelia na hali ya ugumu wa maisha Kenya. Hivyo basi, simply fighting for their rights because of the importance of equality, freedom and development for its citizens. Na tunafahamu ya kwamba wanapambania haki ya maisha yao, na kubwa zaidi ni kwamba hii ni wake up call ya nchi za Afrika. Hali ni mbaya sana ya maisha baadhi ya nchi za Afrika, kodi, ukosefu wa ajira, huduma za jamii finyu, ubabe. Ruto ukiangalia katika spichi yake ya kwanza baada ya mgomo alizungumza na kuwapongeza vijana wa Generation Z kwa kufanya movement hiyo. Yaani lazima sasa viongozi waanze kuwa na busara katika uongozi. Yaani inaogopesha kwa nchi za Afrika, rejecting the financial bill ni kitu muhimu na kitu ambacho kimepelekea Wakenya hadi hivi sasa wamefikia katika hatua hii, kwa sababu mwisho wa siku ambaye angekuja kuumia ni mwananchi wa hali ya chini. Hali ni ngumu mno Kenya, tunawaombea sana wamalize kwa amani kutetea haki zao. Kiufupi, hawamtaki Rais Ruto, hivyo wanamfata Ikulu wakitaka jiuzulu, sababu hawalizishwi na uongozi wake. Yaani ni jambo ambalo vijana wa Generation Z wanalifanya Kenya, lakini ni wake up call kwa nchi zingine za Afrika, kwa sababu hiki ambacho amekifanya vijana wa Generation Z ni historia kwa Afrika. Kubwa zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa taarifa mbalimbali, lakini vijana kitu ambacho wanahitaji ni Rais Ruto kutoka madarakani. Tumeshuhudia vijana wakijaa mtaani, lakini pia wanajeshi polisi wakiwa wapo mtaani, lakini vijana hao bila kuogopa wamejaa mitaani na bila kuogopa chochote kile, kwa sababu wanapigania haki zao. Lakini kuuawa kwa vijana wenzao nadhani pia kumewapa hasira kali vijana wa Gen Z. Mengi zaidi nitaendelea kukuhabarisha hapa, kubwa zaidi endelea kuwa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.